Wa mkoa wa Songwe, afisa utamaduni, afisa michezo wa wilaya, nitambue uwepo wa katibu wa chama cha mpira wa wilaya, lakini kipekee uwepo wa mkuu wa shule na walimu wote wa michezo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu afisa michezo, awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo mmenipatia ya kuja kuwa mgeni rasmi wa kuzindua mashindano haya yanayofanyika kwenye shule yetu ya Maweni Sekondari. Mosi, nitumie fursa hii kuwapongeza kwa matokeo mazuri na makubwa mliyoyapata mwaka jana kwenye michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA, ambapo nimejulishwa kitaifa wanafunzi wa kutoka mkoa wetu wa Songwe kwenye michezo ya handball kwa wavulana mlikuwa ni mabingwa kitaifa na wasichana mlishika nafasi ya tatu kitaifa. Hongereni sana viongozi wetu wa michezo kwenye mkoa wetu wa Songwe. Lakini pia niwapongeze sana vijana wetu wa kutoka wilaya ya Songwe. Nimejulishwa mwaka jana mmeshinda katika tuzo ya jumla kimichezo, mmeshinda handball, riadha na michezo mbalimbali. Hongereni sana vijana wa wilaya ya Songwe. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana walimu na viongozi wote wanaosimamia michezo kwenye mkoa wetu kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya, kwani mnaendelea kuwalea vijana wetu, kuwafanya wawe vijana bora na wawe watu wema sana. Na wanafunzi, naomba niwasisitize, mwaka 2021 kwenye kata yetu ya Mkwajuni na wilaya yetu ya Songwe na mkoa kwa ujumla, michezo hii mnaweza mkaidharau, lakini mwaka 2021 22 tulipeleka watoto watatu kule Kenya na Uganda nafikiri kama sikosei, kwenye mashindano ya FEASA. Watoto wale wasingeweza kwenda hizo nchi isipokuwa michezo pekee ndio iliwafanya wafike nchi ya Kenya, iliwafanya wafike nchi ya Uganda. Kwa hiyo leo msiachilie vipaji vyenu, muendelee kuwa navyo. Na hata wachezaji wengi mnaowaona Simba, Yanga, Azam, Mtibwa na michezo mbalimbali, Simba Queens, Yanga Queens, wote wametokana na michezo hii. Kwa hiyo naomba sana muilinde michezo, muidumishe, na michezo pia ni afya. Kipekee nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mliopo hapa wengi wenu ni wanafunzi mnaosoma kwenye shule za sekondari na msingi. Kwenye shule hizi Mheshimiwa Rais ndani ya mkoa wetu ametoa fedha nyingi sana kuboresha miundombinu. Ukienda karibia kila shule ameigusa kwenye vyoo, madarasa, madawati, ajira kwa walimu, miundombinu. Ukienda kwenye sekondari amewagusa ujenzi wa mabweni, ujenzi wa mabwaro, madarasa, miundombinu ya elimu. Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha miundombinu na kuwafanya watoto wetu wa shule zetu za misingi na sekondari kwenye mkoa wetu kuwa watoto bora wanaopata elimu nzuri kwenye mkoa wetu wa Songwe. Michezo oye! Na nitumie fursa hii kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapenda sana wananchi wake, lakini kipekee anawapenda sana watoto. Na juzi mliona kule Tanga alivyokuwa na ziara katika wilaya ya Muheza, mtoto wa shule ya msingi, shule ya sekondari Magira alipewa fursa ya kukalia kiti cha Mheshimiwa Rais, mwanafunzi wa kidato cha pili. Ile ni heshima kubwa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawathamini watoto, anawathamini wanafunzi. Ile ni ishara tosha kwamba Mama Samia anawapendeni sana watoto. Vijana oye! Michezo oye! Kipekee kwenye mkoa wetu wa Songwe tunaendelea kumpongeza mwanamichezo namba 1 wa mkoa wa Songwe ambaye ndiye mkuu wetu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, ambaye yeye ndio mwanamichezo namba 1, na mwanamichezo namba 2 ni dada yetu Happiness Seneda, ambao hawa wanaratibu shughuli zetu za mkoa, lakini kipekee wamewapa kipaumbele vijana kwenye sekta ya michezo. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba ya wananchi na kwa sababu leo nimepewa hii heshima, naomba niwatie moyo viongozi wangu hawa waendelee kuchapa kazi, waendelee kuilea michezo, waendelee kukilea kizazi hiki. Na kwa sababu tuko kwenye wilaya ya Songwe, nitumie fursa hii kumpongeza mkuu wetu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya kwenye sekta ya michezo, kwani ameendelea kuwa mwanamichezo bora na mwanamichezo hodari sana. Lakini pili, mkurugenzi wetu Cecilia Kavishe, katibu tawala na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri wameendelea kuwa watu bora sana kwenye michezo katika wilaya yetu ya Songwe. Ndio maana leo tuko hapa Maweni ambapo vijana wote tuko hapa kwa ajili ya kushiriki zoezi la michezo. Lakini nitumie fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe Mheshimiwa Philip Augustino Mulugo ambaye yeye amekuwa mdau mkubwa wa michezo, ameanzisha mabonanza mengi ya Simba na Yanga, maligi mbalimbali ya Mulugo Cup, kwenye mashule, kwenye afya, ameshiriki kwa kiwango kikubwa. Na yeye, ndugu wanafunzi na ndugu wananchi tulioko hapa, tuendelee kumwombea, tuendelee kushikamana naye. Mwisho, kwa umuhimu mkubwa, naomba nitumie fursa hii kusema sasa rasmi mashindano haya ninayafungua. Vijana, twendeni tukacheze michezo kwa amani, michezo hii tukaicheze kwa utulivu, tuhakikishe hatuumizani.